Upande wa ziwa kuna Ikulu, ndege inapita juu ya Ikulu kwenda kutua. Umeona? Kawanja kenyewe ni kadogo. Kule mwisho kuko so populated, unahitaji kulipa fidia ya bilioni 7 ili angalau upate ka kiwanja ambako kako sizable, kazuri, kanapendeza. Lakini ukienda Nyasurura lipoli liko wazi. Maafisa mipango si mpo jamani? Mimi napenda muwepo, lakini lazima mchanganye sasa. Tuna wajibu mkubwa. Ile instrument tusinganyang'anywa ya kujenga viwanja vya ndege, lakini ni kwa sababu tumepwaya. Na nyinyi wenyewe nilikuwa naangalia utambulisho humu, hakuna mtu ambaye angeenda kujenga viwanja vya ndege. Na imekuwa mistake tupu. Ukiangalia Songwe unalia, ukiangalia pale ule unaojengwa hapo uwanja wa ndege wa nini wa Mwanza unalia. Terminal 3 mnaendelea, ilibidi ule mkataba uletwe kwenye baraza la mawaziri. Nakumbuka ile mikataba, lakini tunashukuru Mungu tunaimaliza. Ndio maana ile instrument imehamishwa, kuna sababu. Lakini malengo yangu nataka tujenge sasa. Tutajenga hiyo maintenance team nzuri kabisa. Na lengo langu, kuna baadhi walipelekwa training TANROADS, Hawataki kurudi huku. Umeona? Hawataki kurudi, maana yake nini? Utawala mlionao ni mbaya. Hamrespect professions, mna respect wahasibu. Wamekataa bwana, hawataki kurudi. Wasema sisi tubaki huku huku. Tena tunashukuru na instrument imehamia huku, lakini sio malengo. Tunahitaji daily management ya viwanja. Lazima tuwe na hawa watu na staff. Nimeenda uwanja wa Manyara. Jamani, kama mmefika, kuna mtu alifika uwanja wa Manyara? Ndege zinatua zaidi ya 60 a day. Kaangalia ile runway ilivyo. Ni gravel. Hata kuilainisha ile tunashindwa. Tujipange bwana. Tujipange. Hasa nimejua ni kwa nini. Tujipange, tukae vizuri. Watumishi 700 ni wengi. Tukijipanga vizuri, tukarespect professions zile na tuheshimiane, tutakwenda. Nitaka kushtuka mtu wa TUGHE alivyosema, mimi bwana nina degree ya kilimo, nikasema huyu naye yuko TAA. Lakini kumbe lakini hata TANROADS tuliwahi kuletewa mainjinia wa kilimo, lakini walivyofika tu asubuhi barua wanarudishwa, kwa sababu TANROADS wanajitambua kwamba tunataka mtu wa aina gani. Tuko pamoja jamani. Hatusemi tunafukuza watu kazi, hapana. Bado tuna room kwa sababu ni 700, lazima tuongezeke. Lakini sasa wale tutakao waongeza sasa, tujenge timu ambazo tutashirikiana nazo vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.